Jina lako nani?
Jina haleluya.
Amen.
Haleluya Bwana Bwana.
Amen.
Mimi nawapenda sana na nafurahi. Ya jina yangu iko Josephine Nikoleki. Lakini askofu naitaka mie Yosefina. Ya.
Ha?
Jameni. Kama niseme nini?
Eh.
Nafurahi sana.
Mm.
Mie nitoka Texas, Austin.
Mm.
Na mi mfatayo kila siku Robert ku TV.
Mm.
Nafurahi kwa mahubiri yake.
Mm. Mm.
Nafurahi kwa masemo yake bajemeni.
Mm.
Kama mtu panafuata maneno ya Yesu kweli tapotea.
Mm.
Yesu ndio uzima wa milele.
Mm.
Amen.
Ya.
Mm.
Kama wewe hata kama uko na kazi, mimi najua hapa nini kisa hapa kwetu kwa Amerika shida yako ya kazi.
Mm. Mm.
Lakini wakati mmoja fa kuachia Yesu na utapona.
Mm.
Mimi niko mzima.
Yes. Eh?
Napona kunyumba.
Hallelujah.
Hata mko nafuata hapa, mimi niko tu nanyipa moyo.
Eh. Ulikuwa na shida gani mama?
Mimi shida yangu acha tu niache ya zamani kwa sababu muda haiko.
Mm. Mm.
Mie malali nilikuwa naye sana kinitesa mimi ilikuwa sukari na tasio.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu aniponesha.
Mm.
Lakini nyuma hapa sa wakati ya vaccine nilianguka kunyumba.
Mm. Mm.
Vaccine ilishinda mimi na nguvu.
Mm.
Nilianguka, nilivunjika mfupa hapa ya kabambi sana.
Okay. Mm.
Na huku ilikuwa shock.
Mm. Mm.
Wanatia msumari, wanatia visi, mimi niko tu hivi tu, lakini kwa nguvu ya Yesu Kristo mimi napona.
Mm. Mm.
Hey, napona.
Amen.
Mpepee Bwana, mpepee Bwana.
Napona.
Hallelujah.
Nilifanya hospitali.
Twende. Ndio.
Nilifanya hospitali siku 3 na uzi yote imekatika ye peki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa na mshindi yangu pale.
Mm.
Wa daktari wanakuja kuona uzi na katika. Uzi natoka siku 3, sema niko na mshindi.
Mm.
Anza ponesha mie.
Amen.
Mm.
Hallelujah.
Na hapa leo sikale tena, nitarudi kwa nyumba.
Mm. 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 Hallelujah. Mpepee Yesu, mpepee Yesu.
Amen.
Haya. Mama huyu ni mfasi sugu wa Robert TV.
Kisha
Ngoja kidogo. Akiwa na actually aliniambia na ugonjwa wa sukari kabambe. Nikamwambia hakuna jambo kabambe kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Nikamwambia weka mkono unakoumwa kule kule uliko nikiwa Afrika. Mungu atakufanyia muujiza kwa sababu mama huyu anafuata neno lote na kulitii. Anaisikia sauti ya Bwana. Na kweli baada ya maombi kule kwa nyumba yake Mungu kampa muujiza.
Amen.
Nikamwambia umepona, nenda hospitalini mwambie daktari akucheki. Nenda hospitali 3 4. Anasema baba sina sukari, nimepona. Nimepona kabisa.
Amen.
Aliposikia tunakuja akasema lazima nije Texas.
Amen.
Akawa na tatizo la mguu kama alivyosema, amedondoka kwa ngazi, halafu akavunjika mfupa wake, akawa anatembea kwa shida sana. Lakini kila siku baba niombea, anapiga simu tunawasiliana, nampokea, namsikiliza, nampokea na mwatende. Mwisho anasema baba nataka kukuja huko, unataka kukuja Texas. Sikiliza, amekuja na kigali hicho hapo. Hebu lete hicho kigali hapo. Amafana nayo. Mnaimbaje? Mimi naimba kitu. Hapo hapo.
Ya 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 panda nayo, panda nayo, omela seko na seko. Ya ya panda nayo,
Panda nayo,
panda nayo, omela seko na seko.
Asante sana, makofi na vigelegele.
Amen.
Kigali hiki ndio maisha yake yote kutembea. Yote maisha yake yote kutembea. Anasukuma hiki. Anasukuma hiki. Akichoka anakaa hapa. Kina breki, kina kila kitu. Na ana unene, una kilo ngapi?
Siwe sasa askofu.
Mm.
Wakati sasa mimi nikala pale, utaona kama mgulu na vimba.
Mm.
Siwezi lamuka lakini nishapona askofu.
Leo Umeshangaa umenyanyuka.
Nanyanyuka, nafika hapa mtoto anaona kuna chunga mimi sana mambo ya shida yangu.
Mm. Mm. Sasa. Ukashangaa umetembea.
Natembea kwa jina la Yesu. Na shida ingine nilikuwa sikia kichwa.
Mm.
Mambo sana nilinguka nilipoteza ufahamu, sikujua kitu.
Mm.
Lakini malaika wanapenda mimi sana askofu.
Mm.
Naanguka nakuta mimi nasimama. Nauliza batoto, hii mimi kabambi yote mtapasa kunilamusa.
Anasema hapana mama, sisi hakutulamuse wewe. Mimi nasema niko na mchungaji wangu malaika mlinzi ananilamusa. Na mimi nashukuru Mungu sana askofu.
Sasa.
Nasema asante wa malaika yoyote banachungaka mimi kwa sababu fasi mimi natembea natia wa malaika kwa mbele yangu.
Amen.
Nashukuru Mungu, nafurahi. Nasema watoto msiwaze kitu hata mitasimama. Mama niko na velo mbili. Ile ya kabambi ya kuikala ndani. Na sasa nitatoka pale, ile haiko fasi yangu. Nitatoka na nitasimama.
Amen.
Niko na askofu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mshukuru Yesu.
Yeah.
Mshukuru Yesu.
Nasema Mungu akubariki kwa kazi yote unafanya.
Mshukuru Yesu.
Miko kupikia hapa juzi hapa nasikia kichwa na luma. Naenda kwa hospitali hakuna resulta. Nasema resu kichwa kuna niluma hivi. Tokea hapa mpaka huku mbegu ya macho yote. Na siku moja nikupigiaka simu, nasema mtumishi wa Mungu niombee. Nasikia macho na waka pilipili inaluma sa kilonda. Nasema ile kukitu gani? Mtumishi Mungu akubariki sana. Mimi siko mama mjane ya kulewa pombe. Niko mama mjane napenda Mungu ndani ya roho yangu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Napenda sana askofu.
Jamani, mama huyu sio msindikizaji, huyu anaenda mbinguni. Bila shaka unasikia maneno yake ya kumpenda Mungu sana. Anaenda, sio msindikizaji. Mshike jirani yako uwe kama Josephine.
Kama Josephine.
Amen. Amen. Bwana akubariki sana Josephine. Tunataka tuombe sasa kilo zipungue. Unataka uwe na kilo ngapi?
Konde.
Unataka uwe na kilo ngapi?
Mimi sitaki tabu nene. Hata na daktari anasema sitaki dawa yenu yote mitamwanga, sitaki kunenepa.
Haya. Naomba sasa hivi unene unapungua.
Yeah. Na kitu kingine, familia kule Kongo banakamata dawa sana.
Ehe. Okay.
Banataka toa mikafara.
Okay.
Si banduku tatu.
Yeah.
Banataka toa mie na batoto wangu wengine. Lakini mimi nakala ndani ya Yesu. Damu ya Yesu niko na mwanga wakati kunyumba yangu, kumwili yangu, kumwili ya batoto yangu.
Sawa sawa.
Yesu achunge mimi na batoto yangu na familia yangu. Nitaingia kwa ufalme wa mbinguni na batoto yangu.
Yes,
Amen.
Hakuna mtu ya dunia ataweza mimi.
yes, yes.
Nakatala mambo ya shetani. Nakatala maneno ya Freemason. Jina yangu iwezi enda ndani ya Freemason.
Sawa sawa.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth.
Hallelujah.
Kizunguzungu askofu. Macho yangu kizunguzungu sana. Kama mimi nainama chini hivi. Nasikia kizunguzungu.
Sasa hivi baada ya maombi, kwanza sikiliza.
Kizunguzungu ya mauti taisha.
Tunataka tuombe hapa uzito upungue. Hakuna jambo gumu kwa Bwana. Yaani hata ukiwa una mapengo yanaota. Kama una nywele zinaota. Mungu hana mipaka. Hakuna jambo asilo. Haya, mtaona hapa Josephine akirudi hapa mtamshangaa msichana. Ehe.
Sina kitu kingine.
Ulikata yote.
Yote kutoka kwa hospitali na sababu kamata tondeze mparuza nywele ile yote. Ile nywele ya mauti ile. Sitaki nywele. Natosha yote. Yeah.
Anafana nayo. Ngoja. Amen. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja nikuombee kwa kwanza. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth.
Amen.
Asante kwa uzima kwa mwanao Josephine. Utaondoa unene huu kabisa awe msichana. Jambo hili ni jepesi machoni pako. Na imekuwa kwa jina la Yesu. Utaondoa kizunguzungu cha aina yoyote, utamfanya mama huyo au mwepesi. Umesema mtu akisikia sauti yako utapigana na adui wanaopigana naye. Wale wanaomtafuta Freemason kumtoa kafara, Bwana ishindikane kabisa. Na yale mashimo wanayoyachimba watumbukie wenyewe. Mitego wanayoitega iwanase wenyewe. Kwa Josephine na familia yake utawapa uzima na kuwaita katika ufalme. Kwa maombi ya mama yao, kila mtoto anayezaliwa na mama huyu utamuingiza katika safina. Adui ashindwe, uchawi uliopandwa uame, kila maradhi yatoke katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari. Piga makofi, ruka ruka, nafana naye. Twende twende. Twende, piga makofi wewe huko, piga makofi. Huyo huyo huyo. Piga makofi, piga makofi. Twende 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 twende, kimbia. Kimbia kimbia, njoo huku. Njoo huku. Njoo huku, twende twende, kimbia. Twende twende twende.
Ya fanda na yo, fanda na yo, umela
Twende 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 twende. Twende twende twende.
Kimbia, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Haya, geuka. Geuka, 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 twende.
Ya
Huyo, huyo, huyo anakata mitaa.
Ya Ya
Seko na seko.
Asante sana.
Fanda na yo,
Umela seko na seko seko.
Haleluya. Asante sana, asante sana. Naam. Anayefuata, tuambie ulikuja na miguu mibovu na mtoto na nini? Hebu tuambie siku ya tatu leo ya mwisho hapa Texas. Mambo yakoje?
Ndiyo. Shalom wapendwa wa Mungu.
Amen.
Ndiyo, mimi kitu kimoja napenda kuongea, napenda kumshukuru Mungu sana. Ni ahadi yetu sisi kumshukuru Mungu na tuiongee kweli ya Mungu kama jinsi inavyopasa. Mimi kwa jina langu naitwa Mkinje Kasongo, natoka Utah, Salt Lake City. Kwa maana hiyo niko na siku tatu hapa tangia nianze mahudhurio ama kanisa ama ibada hii. Napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa na maajabu ambayo amenitendea. Mimi nilikuwa mgonjwa zaidi ya miaka 3, tumbo ilikuwa inanisumbua inauma sana. Kama jinsi nilivyosema mbele ya kwamba tumbo ilikuwa inanisumbua sana mpaka naanza kufikia hatua ya kukata imani. Lakini roho nyingine ilikuwa inaniambia kwamba hapana, usikate imani, Mungu yuko. Kwa kuwa unamtegemea ni yeye peke yake, basi naye atafanya kazi. Na utamuona muujiza wa Mungu na utashuhudia kwa kila mtu. Nilikuwa nafikiria ni jinsi gani naweza nikamwona mtumishi wa Mungu ili aniwekee mkono. Lakini Mungu alifanya miujiza yake na maajabu, leo akanikutanisha naye. Kila siku tulikuwa tunaongea naye kwa simu, ananiombea hivyo na hivyo, lakini leo Mungu tunaonana macho kwa uso. Kwa neema ya Bwana ninajisikia nguvu na faraja. Hata neno hili hili nitapendelea kugusia kuhusu neno la Mungu. Tulisikie neno la Mungu. Tuchukue maisha yetu tuigabidhi mbele ya Mungu. Wala tusione ufahari wa kuona leo tunariti maisha kama haya ya wazungu, tunakuwa na watu wa fahari, franga nini sijui na nini. Samahani kwa kusema franga, wengine hawaelewi.
It's okay, it's okay.
Basi kwa maana hiyo yote napenda nimshukuru Mungu kwa miujiza. Familia yangu pia nayo vile vile inaingiliwa na huyu mwizi vile vile. Kila siku leo matatizo haya hawa hivi, na mimi nina mtoto kama ule nilimuona pale, mtoto wa mzungu yuko pale, naye ni sipi anapooza. Sasa kwa hali yenyewe niko naona kama michezo kwamba hiyo hali haikuja kwa njia njema ama si mapenzi ya Mungu, bali ni huyo huyo mwizi ambaye anayetuibia kila siku. Jina la Bwana litukuzwe.
Haleluya.
Kwa maana hiyo ndio hivyo.
Unayo furaha, miguu yako yote imepona.
Yaani hivi niko najisikia, nasikia niko mwepesi, mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Ukweli usemwa na namshukuru Mungu, ndio maana nasema sina nitakachompa Mungu, lakini naomba nikamtumikie Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Sikiliza kidogo. Jamani, anapendeza pendezi?
Anapendeza.
Ana t-shirt imemkaa hajamkaa?
Imemkaa.
Haya, na hiyo inakuja kwenu huko jamani. Niunge mkono kwa kazi ya ninayoifanya Afrika. Kama unaona mtumishi wa Mungu anafundisha kweli, nunua t-shirt $20, $20. Usitoke hapa bila kununua hii t-shirt, iko mlangoni. Ni kwa ajili ya kusupport kazi anayofanya Bishop Robert Africa. Amen. Kwa hiyo kama Mungu akikuponya kwa kuvaa t-shirt, hayo ni mengineyo. Lakini mimi siuzi t-shirt kwamba ni uponyaji. Nimezungumza mara ya kwanza, na pale ambapo naona limepenya basi ni katika ulimi kuzungumza, lakini in fact ama to be honest ni kwamba t-shirt hii unanunua kuunga mkono kazi anayofanya Bishop Robert.
Amen.
Am I right? Sema right, Bishop.
Yes, you are right.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo yote anayetoka hapo, na niona Arizona, naona jimbo lolote ulilopo, ukisitoke hapa bila kununua t-shirt, hasa Salumu na mke wako. Mnapendeza kweli hapo.
Amen.
Ningetamani nione mtoke na t-shirt. Karibu sana. Hii ni Dallas na mtumishi yuko hapa. Msiache kuja hapa. Tutazungumza huko baadaye. Msitoke bila kuniona. Haleluya. Kwa hiyo jamani, tukitoka tu hivi, mtu wa kwanza kuniona ni Mkinje na anaitaka mke.
Amen.
Ndio mko kwanza mpe nafasi aje ofisini. Amen.
Amen.
Alafu tutaendelea na masuala mengine. Kwa kweli nafurahi sana. Unaitwa nani umesema?
Mkinje Kasongo.
Mkinje Kasongo ni wewe. Sasa nawachanganya Mkinje na Benadi. Mkinje Kasongo, kweli tunawasiliana sana Mkinje. Na nimefurahi kukuona uso kwa macho. Maana nilikuwa sikujui, naona jina tu, lakini leo nimekuona uso kwa macho. Nimefurahi kuona kijana wako naye yuko makini. Ameniunganisha na ndugu zake huyo. Tumekutana huko uani, akasema Bishop, Bishop tafadhali.
Hebu ongea na ndugu zangu wanatamani sana kukuona. Akaniunganisha, akaniconnect. Tukaongea nao uso kwa macho wakiwa huko. Ni sehemu gani ile?
Utah.
Utah. Akasema ya ni bishop.
Salt Lake City.
Lakini kijana yuko sharp, safi sana, nimefurahi. Amen.
Amen.
Wakiwa kwenye kanisa kama unawafundisha mitambo, wanakuja mbele, wanaenda kumtumikia Mungu mapema. Ukiinvest kwa watu kama hawa, baadaye shetani anapata fire. Amen. Hallelujah. Mungu wangu nayemtumikia akubariki sana Mkinje, akupe hata yale usiyoyaomba. Mungu akupe kwa mtumikie, umalize mwendo duniani katika utumishi. Ya dunia yote uyaone ni mavi, lakini kwako cha thamani kiwe ni kumtumikia Yesu. Asante kwa sababu rehema na kweli ziwe pamoja nawe. Mungu akamwangalie mwanao aliyelala. Mungu aangalie kazi za mikono yako, akupe usiyoyaomba. Wanaokulani, wanaokubariki katika jina la Yesu.
Wabarikiwe. Amen.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Ndio. Amen. Jina lako nani? Ngoja kidogo, mic haifanyi kazi. Jina lako nani?
Jina langu Beatrice. Nilikuwa nakufuatilia kwa YouTube.
Unakaa wapi Beatrice?
Ninakaa hapa Dallas, Heartland, ni kama 42 minutes kufika hapa.
Okay. Okay, for the room is from here.
Yes. Nimepatwa na ajali ya gari mwaka uliopita September 20 something.
September kwa, huh?
Yeah. Nikaumia kifua, mgongo na shingo. Yeah, lakini leo
Baada ya maombi hapa.
baada ya maombi hapa najisikia light, kwa sababu wakati wa accident hiyo, yani sijui nifanyeje, kutoka hapa mpaka huku pametingishika papo kama Mungu alivyoumba.
Which language can you? Okay.
Sasa hivyo imenisababisha mimi sifanye exercise au nini.
Okay.
Imenichukua kama miezi 6 nikae. Sasa nikaongezeka kilo sana. Lakini sasa hivi wakati wa maombi nasikia shingo hakuna tatizo kabisa.
Hebu tikisa tu.
Hakuna. Hakuna.
Jamani, pigeni makofi. Pigeni makofi.
Namshukuru Mungu sana na mgongo utapona tu.
Utafunguka.
Nafikiri nasikia niko right. Yeah.
Hebu tuambie, kuna watu unasema nao mahali fulani huko. Wewe ni Mbembe, ni Manyema ama ni Mfurero?
Mimi ni Murundi.
Mrundi. Hebu vuge Chirundi bantu baulize.
Nagize accident ku mwaka uheze mu kw'icenda mu matariki ya nyuma. Hanyuma ngira ububabare bwo ku mutima, kw'izosi no ku mugongo. Nari maze igihe kirekire ntagira siporo kubera ubumuga, byabaye nk'ubumuga. Kuva kw'izosi gushika hano ku mugongo baragize ama x-ray basanga amagufa yaratanye, ntari ku murongo nk'uko Imana yayaremye. Ariko nari maze iminsi ndakuraba kuri YouTube nkasengana namwe. Hanyuma ino munsi niyumviye kuja ngaha mwasengeye, ubu numva kw'izosi ndakomeye, nta ngorane n'umwe ndumva. Gusa ku mugongo niho hakiri akagorane gatoya. Ndashima Imana.
Komera amashi ku mwami. Komera amashi ku mwami. Amashi y'ijuru.
Makofi, makofi.
Jamani, komera amashi ku Imana.
Pige makofi.
Amen. Amesema kwa kuwa tunanisikia, kapata muujiza huu, mifupa yote imerudi. Alikuwa hawezi kufanya zoezi la aina yote la shingo kwenda kushoto au kulia au nyuma, lakini tazama na mgongo, kila kitu Bwana amenyosha just kwa maombi tu ya dakika 3. Amen. Akupewa maji wala mafuta wala kukanyaga mafuta makorokoro, akutozwa hela, free of charge. Mungu anatoa free of charge. Amen. Wakishindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Amen. Tusikubali kudanganywa. Huyu hapa ni Texas, Dallas. Kanisa ni Dynamic International Church. Na watu wanapona, sio tu Afrika, sio tu mahali fulani, kokote Yesu yuko anafanya kazi.
Usiogope, usikubali kudanganywa katika jina la Yesu. Na kule ninakokuja, kule Dayton, Ohio, leteni wagonjwa waje wapokee uzima wao bure bila gharama yoyote. Usikubali kuzuiwa. Usiende kwa Bishop Robert lele lele, hao wanataka ufe. Usikubali kufa kwa kuzuiwa. Kuna watu wanazuiwa, wako majumbani, wanaogopa wa makuhani, wanaogopa wachungaji kwamba ukienda kule tutakutenga, utaonekana kwenye video. Waambie naenda kwa Yesu. Usiogope, ukikaa ndani utakufa. Wakuombee basi upone. Kama huwezi kuombea upone, toroka, kata kamba uje upokee uzima. Mimi nakuombea narudi zangu Afrika. Na nyinyi wachungaji waruhusuni watu waje wapone, waje wawatumikie huko. Sasa mtu nakaa naye anaumwa miaka nenda arudi, umemshikilia tu. Ni mzee wa kanisa, ni kiongozi, mchungaji msaidizi. Mchungaji msaidizi utafia hapo. Toka uje uombewe upone, mchungaji msaidizi, ukamtumikie Bwana. Amen. Karama hizi tunapeana kwa masaidiano. Una hiki, njoo kwa mwingine mwenye hiki. Huwezi kuimba, muite Boaz, ataimba kuliko kukazana mwenyewe kuimba, kwa itapasuka. Amen. Hujui kufanya kile, mtafute jirani yako. Kazi tunafanya kwa kusaidiana. Amina. Mpepee Yesu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu akutunze uzima huu kabisa, maumivu na mateso yote kwa mgongo, kwa shingo, kwa kichwa ya hame. Akupe usiyoyaomba katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Makofi huyo. Kimbia patoni. Twende huyo huyo huyo. Anafanana ye.
Fanda nayo umela seko na huyo ya fanda kina mama ya yala lele yo umela.
Bana yo, seko.
Watu wa Kongo wako wapi? Ya yalele umela.
Bana yo, seko.
Wanaomwamini wasimame washangilie. Ya fanda yalele
Bana yo, umela seko na seko.
milolo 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 milolo.
Asante sana. Amen.
Bwana asifiwe. Tunafurahi sana kwa siku ya leo. Sijui kama niseme nini. Yaani nina furaha sana, Mungu tena anashusha kipaji kikubwa ndani ya kanisa hii. Tunamshukuru Mungu. Ongea sana tasema gisi. Sasa huyu mtoto ni mgonjwa wa miaka mingi tu. Yaani ugonjwa wake ni kukauka damu, kwake na damu, damu hapa na hapa inakauka. Sasa hivi tulikuja naye kumnyonge mnyonge tu, lakini peke ananiambia mama mimi nasikia mzuri. Juu mimi ni bibi yake, mama yake ndio pale. Mimi ni bibi yake.
Mamake kwa yule pale.
Ule kwa kutantini.
Mpe mic hapa. What's your name?
Naitwa Faila.
Aha, what was your problem?
I'm sick.
Sick. What are you suffering from?
Sickle cell.
Sickle cell. What Jesus has done after prayer? What Jesus has done to you after prayer?
I'm feel good.
You are feel good. Give hands to Jesus. Anafanana yo.
Nayo fanda nayo umela. Kina mama wako wapi? Yo ya fanda nayo, fanda nayo umela.
Seko na seko.
Yo ya fanda nayo, fanda nayo umela. Seko na seko milolo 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 milolo.
Asante Yesu, utaondoa kila maradhi ya sickle cell. Akili zake zitarudi, atarudi darasani na kushika number 1. Ataifanya familia yake imtegemee katika jina la Yesu.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu. You are free.
Amen.
Sikiliza, baada ya maneno haya usikose mahali hapa. Nataka niombee picha na nguo zako. I mean, ni nguo ama ni picha sawa sawa. Una picha, zishike picha zako kama ziko kwa simu, display ya kwenye simu yako hapo, zinyanyue tu juu hivi. Nitaomba. Tusimame juu. Tusimame juu. Tusimame juu. Nyanyua kama kwenye nguo una mafurushi, nyanyua juu. Kama kwa simu zionyeshe tu, zitoe hapo juu.
Una maombi kwenye makaratasi. Sawa sawa. Basi maombi yako pia yote nyanyua juu. Washike huko huko, itakuja kuwa shida kuja kuzichukua. Wataichanganya. Shika tu, nyanyua juu tu na namna kule kule, shika wewe mwenyewe. Ninakuombea. Shika wewe mwenyewe nakuombea. Yes. Yes. Chukua mtu wako unayempenda, mdisplay hapo mbele kwenye screen yako. Atokee. Alafu ninaomba. Chukua moja, anaweza kuwakilisha familia nzima. Huwezi kuwapata wote, lakini kwa moja kwa simu yako anaweza kuwakilisha familia nzima.
Amen.
Baada tu ya maombi hakikisha unaondoka na maneno yako yanabadilika na ulimi wako unabadilika, unaondoka na uzima wako kwa kutumia ulimi wako. Amen. Naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu walio kwenye picha, kwenye nguo hizi. Yesu waguse. Wazazi wao wamekuja kwa imani, wameleta wagonjwa wao. Wakaamini Yesu naweza kuwafanya wasimame kutoka kwa vitanda. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, bila maji wala mafuta. Wanaporudi na picha hizi kuwaonyesha wagonjwa kwenye viti, kwenye vitanda, wanyanyuke katika jina la Yesu. Magonjwa yawaachie, kila kazi za giza zishindwe.
Chia. Ishindi.
Wape furaha ya ndugu zao kunyanyuka katika jina la Yesu.
Chia.
Majini na mapepo ya hame.
Amen.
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 Yule mgonjwa msogeze hapo. Huyo mtu gani huyo? Spanish. Bring him here. Anafana naye. Sijui mnaimbaje? Ete mic. Ngoja. Amen.
Ya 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 fana na yo.
Amen. Amen. Ndio, Christine. Atembei kabisa.
No, hajawahi kutembea.
Hajawahi kutembea kabisa tangu azaliwe. Unaishi naye? Haya, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Lazaro alifufuka kutoka kwa wafu. Wengi walifufuka. Huyu atembei, atatembea huyu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, huyu dada atembei kwa miaka yake yote, lakini hakuna jambo gumu linalokushinda. Utaweka uzima, utafungua viungo vyake, pepo aliyokaa hame, majini aliyo katikati yake ya hame.
Amen.
Amen.
Achia fahamu hizi, achia viungo hivi, mapepo ya hame.
Amen.
Kila udhaifu na ugonjwa juu ya dada huyu vishindwe mbele ya jua hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Viungo vyake vitiwe nguvu, atembee sawa sawa, uwe ushuhuda hapa sehemu zote za Arlington, Texas.
Amen.
Yesu akupe sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu. Haya, mpe zoezi.
Amen.
Anafa Sasa shombo hapo nasema hawezi jamani. Ukisha basi sawa.
Ya ya.
Utaenda, amen. Utaenda umpe zoezi huko nyumbani. Mama yake anasema hapa hawaruhusu kumtoa kwenye kiti hapa kutembea. Kwa hiyo kwa taratibu tena unanyosha miguu yake, lakini Mungu amekwisha fanya kikubwa.
Amen.
Asante sana. Bora hata umemleta kwenye maombi.
Amen.
Makofi na vigelegele. Tumpepee Yesu, tumpepee Yesu, tumpepee Yesu. Simama kwa miguu yako, simama.